Naitwa Bibiana Massawe, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Mabogini. Leo ninayo furaha kubwa kwa sababu tumetembelewa na mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Mheshimiwa Kawaida. Kwa kweli kwetu sisi ni fursa kubwa kwa sababu tunaendelea kufahamika Tanzania na hata duniani pia. Lakini licha ya kufahamika, naamini kabisa kwamba kuna fursa mbalimbali ambazo tunaendelea kuzipata. Kwa mfano, hapa tuna mafunzo haya ya BBT. Ni mafunzo muhimu sana kwa vijana wetu. Inafahamika wazi kwamba vijana wengi hawana ajira, lakini kupitia mpango huu ambao kwa kweli ni wazo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana hawa sasa wanakwenda kupata ajira, na ninaamini kabisa kwamba hata maovu yatapungua kwenye jamii kwa sababu watakuwa wako bize, watakuwa wakizalisha na pato la taifa litapanda pia. Ninaamini hivyo. Lakini zaidi sana nichukue nafasi pia kwa sababu ni fursa kuzungumza kwa vyombo vya habari, niendelee kumshukuru sana mama yangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupa nafasi ya pekee ya upendeleo kuletewa hospitali ya wilaya kwenye eneo hili. Kwa kweli binafsi nilipokea kwa furaha kubwa, kina mama waliipokea kwa furaha za machozi, kwa sababu ilikuwa ni kero kubwa ambayo ilikuwa inaumiza watu wengi na kwa miaka mingi tangu tupate uhuru. Lakini sasa hivi tuna uhakika hata wa kupata huduma za afya zenye uhakika, kwa sababu ukanda huu wote tangu uhuru tulikuwa tunahudumia kwenye level ya zahanati. Kwa hiyo inaeleweka kabisa kwamba level ya zahanati ni huduma ya kwanza. Lakini sasa watu wanakwenda kujifungua mahali salama, kina mama watakuwa na uhakika wa uhai wao, lakini niamini kabisa kwamba inakwenda kufungua fursa za kiuchumi, watu watakwenda kuwekeza eneo hili, watu watakwenda kunufaika kwa namna mbalimbali, lakini pia pato la taifa litaongezeka. Si hayo tu, sasa niende moja kwa moja kwenye barabara yetu. Wakati wageni wetu hawa wanakuja ukanda huu wa tambarare, wametumia barabara hii ya Getifonga Mabogini Kahe, lakini wameishia hapa Chekereni ambako ipo pia hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Rais, naomba tu nizungumze machache kuhusiana na barabara hii ambayo kwa kweli imekuwa ni gumzo na kero kwa miaka mingi sana. Imeingia kwenye ilani ya uchaguzi sasa hivi ni mara ya tatu na haijapatiwa ufumbuzi. Ninajua kuna michakato mbalimbali inaendelea na mingine imekamilika ya upembuzi yakinifu, lakini nikuombe Mheshimiwa Rais, mama yangu Samia Suluhu Hassan, utusaidie kwa kuwa hii barabara imekuwa ni kero mno. Hivi sasa hivi ninavyoongea upitikaji wake wenyewe ni changamoto kubwa, inamchukua mwananchi au abiria yoyote kwenye usafiri dakika zaidi ya saa nzima kufika Moshi mjini ambako ndiko sasa hivi tunapatia huduma ya afya na huduma nyingine mbalimbali. Lakini naamini kabisa kwamba barabara hii ikitengenezwa vizuri kwa kiwango kinachostahili cha lami, tutachukua dakika 10 tu kufika Moshi mjini. Lakini pia hata wagonjwa walioko eneo hili watachukua dakika chache tu kufika eneo la kupata huduma ya afya. Lakini pia ukanda huu watu wanalima sana. Kwa hiyo kipato kikuu cha eneo hili ni kilimo. Kwa hiyo niamini kabisa barabara hii ikitengenezwa itafungua fursa kubwa za kiuchumi, kwa kuwa watu huku wanalima mboga mboga, wanalima mazao ya nafaka. Ni eneo ambalo kwa kweli tunalima mpunga ambako ndugu zetu wa Japani walitufungulia fursa hiyo na tunaiendeleza kwa mapana makubwa sana. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania utoe tamko, kwa kuwa najua kabisa kwamba kila hatua imekamilika isipokuwa tu tunasubiri kinywa chako na kauli yako utusaidie. Naamini ukitoa tamko hata kesho barabara hii itaanza kutengenezwa. Naomba Mheshimiwa Rais utusaidie kwa ombi hili. Ninaamini kabisa kwamba vijana wangu wameonyesha nia, tunaendelea kukuunga mkono na tutaendelea kuunga mkono mpaka ukamilifu wa dahari. Tunakuahidi hatutakuacha mama yetu, utusaidie. Ninashukuru sana.